Kuna muujiza mkubwa unatokea kwa kipofu mmoja.
Anaomba omba sadaka akaitunza familia. Anaomba omba sadaka ili apate chakula. Anaomba omba sadaka akaitunza familia. Anaomba omba sadaka ili apate chakula.
Wapo wanadamu wengi wanaweza kuzuia usiufikie muujiza wako. Tena wapo wengi wanadamu wanaweza kuzuia usiufikie uponyaji wako. Kulikuwa na kipofu mmoja jina lake Bartimayo, aliyeketi kando ya njia akiomba sadaka kwa kila anayepita atakayemhurumia, chochote alicho nacho amsaidie. Akasikia vishindo vikubwa vya msafara ukipita, akapiga kelele akiomba msaada. Wengi wakamtembea ili anyamaze, wengine wakamzuia ili asiongee, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni aje, mwiteni." Yesu akamwambia, "Bartimayo, nikufanyie nini?" Akajibu, "Ninataka kuona." Pale pale muujiza wake ukatokea. Mwite Yesu, mwamini Baba. Mwite Baba, mwite Yesu. Mwite Yesu, mama, kusaidia ikiumba, mfalme wa amani, wewe mwite Yesu. Haijalishi ni kwa muda gani au ukubwa wa tatizo, Mungu hazuiliwi na yoyote mazingira. Amesema niteni nami nitawaitikia na kuonyesha mambo makubwa magumu msiyoweza kuyajua. Hata wakijaribu kuzuia usiufikie muujiza wako, hawataweza tena. Wakijaribu kuzuia usizifikie baraka zako, hao watashindwa, wala hakuna kitu kinachoweza kuzuia mpango wa Mungu. Tena hakuna jambo linaloweza kuzuia kusudi la Mungu. Mwite Yesu, mwamini Baba. Wewe mwite, mwite Baba, wewe mwite Yesu. Mwite Yesu, wewe mama, kusaidia ndoa ikiumba, mfalme wa amani, wewe mwite Yesu. Aye, aye.
Haleluya!
Yesu. Haleluya.